Mimi nataka nimwambie Kainerugaba ajiandae kwa sababu state funeral inakuja kwa nchi yake, na ajiandae.
Good morning ladies and gentlemen, natumai siku yako imeanza vizuri kabisa. Karibu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Langu jina ni Sylvester Kilwa. Baada ya habari kusagaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo na vilevile kwamba rais wa taifa jirani la Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni mgonjwa, mwanawe Muhoozi Kainerugaba alijitokeza hapo jana na kutoa tahadhari na onyo kwa wale wote wana mitandao wanaoendelea kusambaza na kueneza taarifa na habari za uongo kuhusiana na kifo cha babake. Ndiyo watu wakamsikiza na kusema usituletee. Kuna mhubiri na nabii mmoja kutoka taifa lile la Tanzania aliyetabiri kifo cha mwenda zake Raila Amolo Odinga. Sasa amemtumia ujumbe mzito akimwambia hata uambie watu namna gani, hata utoe vitisho kwa raia wanaoeneza taarifa hizi, there will be a state funeral at Uganda whether you like it or not. Sitaki nizungumze mengi mseme oh, Kilwa, haya ni maneno yako, oh, Stallone, these are your own words. Nataka nikuchezee kanda hiyo ya video, lakini kabla ya hapo ningekuomba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii. Asante, like and also share this video. Let's listen to this prophet.
Kainerugaba Muhoozi akiwaonya sana kwamba atawachukulia hatua thabiti sana, muwache rumors na nini. Mimi nataka nimwambie Kainerugaba ajiandae kwa sababu state funeral inakuja kwa nchi yake, na ajiandae kwa sababu immediately after that breaking news Uganda itachukuliwa na wanajeshi. Immediately after that breaking news Uganda itachukuliwa na wanajeshi. Hebu mgeukie jirani yako mwambie immediately after the breaking news in Uganda, the nation Uganda, the military will take over. Tuombe. Sijasema tubishane, tuombe. Na kama utaacha kuomba alafu ubishe, uanze kubishana na Mungu, kama hii maneno haitatimia, kuja niambie prophet, ulitudanganya, kuna kitu ulisema haikutokea. Njoo. Maana hii video hatufuti, itakuwa hapo. It will remain there. So, baada ya breaking news, Kainerugaba Muhoozi aambiwe baada ya breaking news italazimika jeshi kushika nchi, na jeshi itakaposhika nchi itarudisha uongozi kwa nyumba ya Museveni. Unajua sheria za nchi nyingine ni tofauti na yetu. Yetu nchi si ya baba na mama, ni yetu wote. Lakini nyinyi mko na uhuru. Sema thank you Jesus for freedom. Nyinyi mna uhuru. Kule huwezi kohoa. Maaktivisti wenu walienda huko wakaaktivitiwa.
Unajua Waswahili walisema, na kuna msemo fulani unaoelezea kuwa kuishi ama kuzaliwa ni bahati, alafu kifo ni lazima. Hakuna mtu anayetamani kufa. Watu wanaogopa kifo, but you have to die. Hata mimi najua siku moja I'll not be able to talk again sitakuwa na feeling, sitakuwa naona. So death is a natural calamity. Wahubiri ama nabii huyu, unajua before Christ kulikuwa na manabii kadhaa ambao waliplay a key role to the society and to the community. The likes of Amos, Nehemiah, Jeremiah, Elijah, Elisha. Hao ni baadhi ya manabii na role yao ilikuwa ni they foresaw the future, they foretell what will happen. They also predicted the impending danger. Kwa mfano kama kungekuwa na drought, wangeelezea kama mtu fulani, kama mfalme fulani angeaga dunia baada ya kukosa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo those were the roles of prophets. Sasa manabii wa siku hizi pia mimi siwezi sema nawapa imani ya 100%, lakini nabii huyu ameelezea hisia zake baada ya kuzungumza kwamba bendera hapa nchini Kenya ingezushwa ama ingewekwa nusu mlingoti, basi hayo yalifanyika kupitia kifo cha Raila Odinga. Si vizuri kupredict au kuzungumzia hali ya afya kifo cha mtu fulani, lakini iwapo nabii amezungumza, basi tunafaa tuyatilie maneno yake mantiki. Nabii huyu anatoka taifa lile jirani la Tanzania. Mimi simjui, msije mkaseme oh, Kilo unapendelea huyu nabii. Hapana, lakini ameelezea eti hakutaja rais wa Uganda, lakini alimuonya mtoto wake Kainerugaba, General Muhoozi, usije ukatishia watu, usije ukawalaumu raia. Lisemwalo lipo kama halipo laja. Ndio amesema babako amekufa, lakini sasa kuna kitu kinakuja. So these are great warning to Ugandans. Unavyofahamu Yuweri Museveni is a long serving, third long serving president in Africa. Sasa hivi kuna kampeni zinazofanywa pale na alielezea kuwa haitakuwa ni mara yake ya mwisho yeye kuwania kiti kile cha urais. Baada ya kifo cha Odinga, taarifa zilianza kusagaa na kuenea kwamba Museveni ni mgonjwa, japo hazikuwa verified. Museveni licha ya kuwa rafiki wa karibu waliyekula na kunywa na Raila Odinga, hakuwahi kuhudhuria mazishi ya mwenda zake marehemu Raila Amolo Odinga, swala ambalo lilileta wengi walijiuliza mbona, why? Kama alikuwa katika hali nzuri basi angehudhuria. A friend in need is a friend in need. Familia yeye angekuja tu angalau afariji na familia na marafiki na vile vile na marais wengine. Baadaye jana naona Museveni amejitokeza katika mitandao ya kijamii akatoa tahadhari akasema social media is another idiotic problem. Those people spreading rumors about my death wanafaa wachukuliwe hatua za kisheria even if they are in Kenya. The security agencies from Uganda, they'll coordinate with those in Kenya to arrest those who are spreading the rumors. The Kenyans were like, wewe Museveni unatujua kweli? Sisi rais wetu hapa Kenya Ruto huwa anatupigia simu kutuconsult. What are you trying to say, man? Try other people, try other countries, but don't never attempt to try Kenyans. They'll really embarrass you. Na mtazamaji wangu, Museveni japo wanasema yupo sawa, mimi siku zote huwa naamini in doing good, being a good person, being a nice person, it won't cost you anything. Na simtakii mtu yeyote kifo, kwa sababu sisi sote at the end of the day we will die, na kizazi kingine kitakuja na kingine kiendelee hivyo na hivyo.
Sisi hapa duniani tuko kwa mwendo wa safari. That is why mtu anazeeka. You can't be young always. So of course, Museveni is criticizing the social media users. He should avoid this because at the end of the day, he knows one day, one time he'll die. So nothing else. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu. I'll be back for more news. Continue subscribing. Thank you and thank you for your great support to this platform.